Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuharibika kwa barabara ya Mwananyamala sokoni jijini Dar es Salaam kumeelezwa ndio chanzo kikubwa cha kuwepo kwa msongamano wa magari yanayopita katika barabara hiyo kutokana na kuwepo kwa mashimo makubwa. Baadhi ya wananchi wakiwemo madereva katika eneo hilo wameiomba serikali kuifanyia ukarabati wa haraka kutokana na umuhimu wake wa kuwa ndio barabara pekee inayotumika na magari ya kubeba wagonjwa wanaopelekwa katika hospitali ya Mwananyamala.
Sio wa leo wala jana, ubovu wanatengenezwa unajirudia. Kwa hiyo tatizo la hapa ni maji. Kwa hiyo suluhisho hapa ni limwagwe zege, ndio suluhisho litakuwa. Lakini wakimwaga, wanamwaga, wanaweka viraka, mwisho wa siku vinafutika. Maji ya magari yanaingia, magari mazito yanaingia sokoni hapa ya mizigo. Kwa hiyo barabara uwezo wa kumili magari mazito hapa haina. Ndio maana inakuwa matatizo kama hayo hapa. Kero nani tairi zinaharibika, vifaa vingine vinaharibika, ndio kama hiyo bushi zinakufa mapema. Tunakata vikombe, mashimo haya.
Maana ya kuwa mashimo yanatusababishia vyombo vyetu kupata hitilafu mara kwa mara, na hii tatizo limekuwa ni la muda mrefu. Foleni imekuwa kubwa sana tofauti na mwanzo. Unakuta wakati mwingine hata ambulance inapotumia barabara hii inakuwa inapata tabu sana kufikisha mgonjwa hospitalini kwa sababu ya foleni. Nashauri serikali ipitie upya, manake tangu ikarabatiwe tena kwa mara ya pili haikuchukua muda mrefu kuharibika, kwa maana walitengeneza kwa utengenezaji wa muda mfupi. Kwa hiyo watengeneze kwa utengenezaji wa muda mrefu. Maana nakumbuka mkuu wa wilaya wa kipindi kile ambaye sasa ndio mkuu wa mkoa alilisimamia na akasema aichukua muda mfupi ili ipate kutengenezwa, na imetengenezwa, lakini bado haijakuwa na hali nzuri.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na utoaji wa elimu ya kilimo kwa vijana la Must Lead limeanza utoaji wa mafunzo kwa vijana yenye lengo la kutambua umuhimu wa kilimo cha biashara pamoja na usindikaji wa mazao. Mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Peter Mkufya ameiambia Kurasa leo kwamba mafunzo hayo pia yanalenga kutoa elimu ya kilimo cha ujasiriamali ambacho kitamsaidia kijana kuingiza kipato.
Katika mnyororo wote wa kilimo. Na tuko leo hapa tunafundisha namna ambavyo mazao mbalimbali yanaweza yakasindikwa, lakini pia namna ambavyo mtu anaweza akatoka kwenye kilimo cha biashara akaingia kwenye kilimo cha ujasiriamali, yani kilimo chenye ubunifu, kwamba unavuna nanasi lako badala ya kulipeleka barabarani kama kule Kiwangwa, unavuna nanasi linakwenda linakamuliwa juisi, lakini juisi inapakiwa vizuri inakwenda kuhudumia watoto mashuleni. Watoto wetu mashuleni mara nyingi unakuta hawana access, yani hawapati juisi. Lakini hizi juisi ambazo kwa mfano za mananasi zimepakiwa vizuri kwenye shule zetu, watoto wangeweza kunywa vizuri na mfanyabiashara pia akapata kipato, kwa sababu kwa mfano Dar es Salaam tuna shule zaidi ya 700 na ni mkoa mmoja. Kwa hiyo inajenga sana uwezo wa mjasiriamali kuwekeza kwa kutumia mbinu za usindikaji.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya Jumia inayofanya biashara zake kwa njia ya mtandao imesema kumekuwa na mwitikio mkubwa kwa wananchi walioshiriki kampeni yake ya Mobile Week, ambapo idadi kubwa ya wananchi waliweza kutumia mtandao huo kununua bidhaa mbalimbali. Afisa uhusiano wa Jumia Bwana Godfrey Kiganja amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi zawadi za simu kwa washindi wawili walioshiriki kampeni hiyo inayofahamika kwa jina la kusaka simu kupitia mtandao wa Jumia.
Kwa katika kuhamasisha ili wateja waweze kushiriki zaidi, tulikuwa tunafanya kila wiki, tulikuwa tunaficha simu kwenye bidhaa mbalimbali ambazo sasa ilikuwa ni kazi kwa wao sasa wateja kuweza kuzitafuta. Kwa mfano unakuta inaweza kwa simu ya 500,000 mteja akaipata akauziwa kwa 10,000, lakini kama hivyo ulivyojionea simu za milioni 2 mteja baada ya kuzipata anauziwa kwa 89,000, mwingine akapata kwa 59,000. Lakini mbali sasa na hiyo kwamba pamoja baada ya kuwakabidhi zawadi hizi leo, kwamba leo hii kuna kampeni nyingine ya simu itakuwa hewani ambapo itaendelea mpaka wiki ijayo.
Vitu vingi. Kwa hiyo mimi nasema nimefurahi sana, na kwa mashindano mengine ambayo yako mbeleni ambayo yanakuja, mimi nawasisitiza watu tu washiriki kwa sababu zawadi zipo. At first unaweza ukahisi kwamba it's a lie, kwamba ni mchezo tu ambao hauna ukweli wowote, lakini kwa mimi jinsi nilivyopokea zawadi yangu leo, kweli nawahimiza kwamba mcheze, zawadi zipo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa.